Hamisa leo kupitia akaunti yake ya Instagram, watu wengi wamekuwa wakimpa pole na vitu kama hivyo, lakini Hamisa amesema leo nafunguka kwa mara ya kwanza kabisa kitu ambacho kinanisibu na kitu ambacho kinaendelea moyoni mwangu. Na kitu ambacho ameandika Hamisa kiukweli kabisa kinaashiria wazi kwamba Hamisa ni mtu ambaye anaumizwa, ni mtu ambaye anaumia sana. Just imagine kwamba Hamisa leo hii anaingia Instagram na akiingia Instagram anakutana na picha za watoto wa Diamond Platnumz wote watatu, NJ, Nillan pamoja na Tiffah, wakiwa wanakula good time kabisa na familia nzima ya Diamond Platnumz na wanaenjoy vizuri kabisa. Jambo hili lazima liweze likamuumiza sana Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa akasema hapana, leo nitaelezea mambo yangu ya moyoni ili moyo wangu pia uweze ukakaa sawa na vitu kama hivyo. Unajua sasa hivi ukiingia kwenye comment section ya Hamisa Mobetto kuna comment nyingi sana pale chini. Watu wengi wanamwambia Hamisa pole, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema Hamisa, kama ni kweli basi Mwenyezi Mungu tu atakuonesha naye njia, wewe pamoja na mtoto wako, na mtoto wako hapo mbeleni anaweza akawa na mafanikio zaidi kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo amepitia na manyanyaso na vitu kama hivyo. Najua sasa hivi ni kama familia ya Diamond Platnumz yote sasa, ukianzia Diamond Platnumz ukija kuwa mama Diamond Platnumz, ni kama wameitenga kabisa familia ya Hamisa Mobetto. Sasa kupitia ukurasa wa Hamisa Mobetto wa Instagram ameposti picha zake hapa. Kuna picha kama 4 hizi ambazo zinaonyesha amevalia hijabu nyeupe na moja kwa moja ameandika maneno yafuatayo. Kwanza kabisa amevaa nguo nyeupe, ana maana kamili kwamba ana amani. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa anatuelezea hapa kwamba yeye ana amani. Lakini pia kwa chini hapa kuna maneno ambayo ameandika, kuna caption ambayo Hamisa ameandika. Amesema, Mwenyezi Mungu naomba uweze ukailinda na ukaibariki zaidi ile nafsi ambayo inanipenda mimi. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa ameandika, lakini ujumbe huu ukiusikiliza na ukiutazama kwa makini kabisa, kuna ujumbe mzito sana ndani yake kwamba Hamisa anamuomba Mwenyezi Mungu aweze akambariki mpenzi wake na aweze akambariki mtu yeyote ambaye anampenda Hamisa, kwa sababu Hamisa anajua kabisa ana maadui wengi sana na ana watu wengi sana ambao wanamuona yeye ni mbaya, lakini kuna baadhi ya watu wachache ambao wanampenda sana Hamisa kutoka moyoni. Na Hamisa anasema jamani, Mwenyezi Mungu naomba uweze ukambariki yule mtu ambaye ananipenda kutoka moyoni. Hili jambo Hamisa ameliandika baada tu ya kuona kwamba Diamond Platnumz labda au familia ya Diamond Platnumz inaonyesha chuki sana kwake, na Hamisa hapa amesema jamani, amechoka. Ameamua kuandika maneno haya moja kwa moja kupitia Instagram. Ni wazi kabisa kwamba anaona kabisa kwamba watu hawampendi, familia ya Diamond Platnumz inamtenga, lakini Hamisa anajali na anamuombea sana kwa Mwenyezi Mungu huyu mtu ambaye anamuonyesha mapenzi ya kweli kweli kweli. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa ameandika kupitia Instagram. Amesema Mwenyezi Mungu naomba uweze ukanilindia, ukambariki yule mtu ambaye ananipenda kutoka moyoni. Sasa hadi Hamisa ameandika maneno haya, ujue ni wazi kabisa kwamba kuna vitu ambavyo amekutana navyo, kuna mitihani ambayo amekutana nayo, na mitihani hii inaonyesha kabisa kwamba mtu akionyesha kukupenda ni jambo la kumwombea sana, kwa sababu si kila mtu atakupenda katika dunia hii, lakini pia ni watu wachache sana wataonyesha upendo wa kweli sana kwako. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa ameandika, lakini pale chini watu wengi wanasema kwamba Hamisa hadi ameandika maneno haya ni wazi kabisa kwamba kwa kile kitu ambacho kinaendelea kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, Hamisa anajihisi labda kama hapendwi na vitu kama hivyo. Hapa tunaona comment ya Mwijaku anasema nakupenda sana dada yangu, na tunaona comments za mashabiki mbalimbali hapa chini zimemiminika zikimfariji Hamisa Mobetto, na hizi comments zinasema tunakupenda sana Hamisa. Asilimia kubwa ya mashabiki hapa wanasema Hamisa tunakupenda na usijali kabisa kile kitu ambacho kinaendelea mitandaoni na vitu kama hivyo, kwa sababu maneno ni mengi, usijali, sisi tunakupenda. Lakini pia tunasubiri kuona comment ya huyu mpenzi wa Hamisa anaitwa Kevin hapa, tuone pia atasemaje. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Mtangazaji naitwa Hans David HD. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.